Ni aje mfuatiliaji wa Rock Digital, jina langu ni Nono na niko hapa kukupa zile stori ambazo zinakuwa zimetrendi huko mtandaoni, na leo bana nakuletea stori ya Mwijaku, Dudubaya pamoja na Mkubwa Fella. Yes, tunafahamu kwamba sasa hivi Mkubwa Fella anapitia wakati mgumu ambapo ni mgonjwa, yes, na mke wake alikuja mtandaoni na kusema kwamba mme wake amekuwa mgonjwa kwa kipindi kirefu, ameenda mpaka India kutibiwa, amefanyiwa matibabu, amerudi Tanzania, lakini wasanii wa Tanzania ni kama walimtupa mkono hivi, wakawa hawamsaidii kwenye kitu chochote. Na tunafahamu Mkubwa Fella amekuwa meneja wa wasanii wengi hapa Tanzania ikiwemo Yamoto Band, Diamond Platnumz na wasanii wengine kadhaa. Sasa bana, Dudubaya amekuja na tamko lake ambapo kupitia kituo alichofanya mahojiano amedai kwamba mke wa Mkubwa Fella hapashi kulalamika kwa sababu alikuwa anapokea vitu kutoka kwa mwanaume akiwa ajui, ni kwa sababu anaviona vimekuja nyumbani, anaona amebahatika kupata mume, kumbe mwanaume huyo ni chizi, lakini pia anafanya dhulma. Lakini pia Dudubaya kuishia hapo, akasema kwamba Mkubwa Fella amewaumiza wasanii wengi sana. Pia amemuingiza Babu Tale, ambapo akasema kwamba yule mwenzie amekuwa kama chizi, amekuwa akiongea, ukimuuliza A anakujibu C. Dudubaya akaongeza kuwa ni kama Babu Tale alitoa kafara mke wake ili apate cheo bungeni. Yes, so akasema kwamba leo hii Aslay hawezi kumtembelea Mkubwa Fella wala yeye mwenyewe hawezi kwenda kumzika Mkubwa Fella hata ikitokea akawa amefariki. Hayo ni maneno ambayo ameyasema Dudubaya akiwa anafanyiwa mahojiano na kituo kimoja cha habari. Sasa bana, Mwijaku hakuweza kukaa kimya, naye pia akawa na lake la kusema, ambapo ameshare video Instagram akisema kwamba kimjibu Dudubaya na kusema kwamba hana adabu. Mwijaku amerekodi video akiwa anazungumza kwamba Dudubaya hana adabu na wala hakupaswa kumtamkia mabaya sababu hakuna mkamilifu. Lakini Mwijaku akaongeza kwa kusema kuwa yapo mazuri mengi ambayo Mkubwa Fella ameyafanya kwenye tasnia ya muziki, lakini hupangwa na Mungu. Yes, Mwijaku aliendelea kusema kwamba riziki hupangwa na Mungu na kama aliwabania watu ni sababu riziki haikupangwa. Yes. Mwijaku amemkumbusha Dudubaya kuwa hata yeye Dudubaya mwenyewe amewahi kukosea, ameharibu watoto wa watu kibao. Dudubaya mwenyewe amejiharibia maisha yake kwa kujiingiza kwenye madawa ya kulevya na sasa hivi anaona kila mtu ni mbaya. Mwijaku ameshare video hiyo akiwa anazungumza na kumtaka kwamba Dudubaya awe na staha na sio miiko ya Kitanzania kwa maneno aliyoyasema. Isitoshe katika kipindi hiki kigumu ambacho Mkubwa Fella anayapambania maisha yake. Yes, sakata hili bado ni kubwa sana na bado tutaendelea kukuletea yanayoendelea kwenye sakata hili hapa hapa Rock Digital. Usisahau kusubscribe, kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook as Rock Digital. Mimi naitwa Nono, mpaka wakati mwingine, bye bye.